Changamoto ya kutokupata mtoto kwenye ndoa inasababisha migogoro nyingi kati ya familia, kati ya mume na mke pamoja na ndugu. Na hilo ndio lilowakuta Oluwatife pamoja na mume wake Benjamin. Baada ya miaka 3 ya ndoa yao, hakuna mtoto na hakuna dalili zozote. So movie yetu ya Fragile Faith inaanzia Oluwatife ametoka kupima ujauzito na kukuta hana chochote, hivyo akaanza kulia pale akilalamika kwa nini yeye hapati ujauzito na miaka 3 imepita toka aolewe na mume wake, hakuna dalili zozote. Alikuwa na vipimo vingi sana baada ya kujaribu kupima kupima, ila majibu bado ni negative. Alilia sana hadi mume wake akaja. Alipokuja akamwambia, usilie, hii yote ni mipango ya Mungu, kwa kuwa muda wetu bado, muda wetu ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Ila Oluwatife alionekana kama amekata tamaa, kwa sababu kila siku majibu yanakuja tofauti na vile ambavyo anakuwa anajitahidi kutokana na kufanya kila kitu ambacho wanaambiwa hospitali, wanafuatilia kila kitu na kwamba hawana tatizo lolote. So wakiwa wanataka kulala, mume wake anamsomea Biblia na kumpa maneno ya faraja kwamba muda wao ukifika watakuja naye kupata watoto, so wasikate tamaa, asikate tamaa, waendelee kuomba, waamini kwamba siku yao ikifika na wenyewe watakuwa wazazi. Ila Oluwatife alionekana amekata tamaa, akanauliza ni lini hiyo siku ambayo sisi tutakuwa na mtoto na sisi tutakuwa na familia, ni lini hiyo siku? Mume wake akamwambia muda wetu bado, ukifika kila kitu kitakuwa sawa na Mwenyezi Mungu atatufungulia hiyo riziki ikifika. Basi yupo zake ofisini Benjamin akapigiwa simu na anti yake. Anti yake akamwambia, akamsalimia na akaanza kumwambia kuhusiana na mtoto. Akamwambia mpaka lini wewe na mke wako eh? Miaka 3 imepita ila hakuna chochote, hakuna faida yoyote kwenye hiyo ndoa. Eh? Wewe ni mtoto pekee wa dada yangu. Mimi nataka mjukuu au nataka mpaka na mimi nife ndo niletee mjukuu? Akamwambia niambie basi nikutafutie mtu huku kijijini ili uweze kuzaa naye. Benjamin akamwambia anti, achana na hayo mambo yako, mimi sitaki kusikia hayo mambo. Basi anti yake na Benjamin, anti anaitwa Anti Ego. Baada ya kuona Benjamin hamuelewi, ikambidi afungashe mizigo yake akaenda mpaka kwa Benjamin. Benjamin akaanza kumwambia anti, unawezaje kuja kwangu bila hata taarifa? Akasema hapa ni kwa mwanangu, nakuja muda wowote. Nimekuja hapa ili tuongee swala la mtoto Benjamin. Miaka 3 unaiona midogo, hakuna chochote kile. Wewe kama mke wako ana tatizo, niambie mimi, kwa sababu si kwenye familia yetu hakuna mtu ambaye mwenye tatizo ya kutokupata mtoto. Kijijini na kutafutia mwanamke mzuri unazaa naye, tunapata mtoto kwenye hii familia. Kwa nini unakuwa hivyo lakini? We ni mwanaume, fanya maamuzi yako. Na kutafutia mtu kule unazaa naye tu na maisha mengine yanaendelea, tunapata mtoto basi. Akasema anti, sitaki kusikia mambo ya kumuoa mwanamke mwingine mimi. Yaani sitaki kusikia kabisa kumuoa, mambo ya kuoa mwanamke mwingine. Akasema umuoe ila tu unazaa naye. Kipindi anaongea vile, Oluwatife akawa amekuja, akawa anawasikia anti yake pamoja na mume wake wanavyoongea, ila hakutaka kwenda kuwaingilia. Ikabidi tu akae zake kwenye ngazi mpaka wale walipomaliza, akaelekea zake chumbani. Basi wapo zao wanakula, anti yake bado anaendelea kulileta lile swala. Hajui kwamba hili swala linaweza likawaumiza wale kwa sababu hawapendi, yani sio kwamba wao ndo wameamua kutokupata mtoto, ila tu ni riziki bado haijaja. Basi anawaambia, oh, saizi unajua kupika chakula kitamu. Oluwatife akasema asante anti. Akamwambia sasa hivi unavyojua kupika inabidi mtoto awepo ameshafika ili aweze kuenjoy chakula kizuri ambacho mama yake unapika. Benjamin akamwambia anti, kwani unapenda kutuongelesha sisi kama watoto? Usipende kuingilia mambo yetu. Akasema mimi kutaka mjukuu tu ndo nawaingilia. Akamwambia anti, achana na hayo mambo. Sisi ni watu wazima. Alafu Mwenyezi Mungu hajapanga bado sisi kuwa wazazi. Kwani unatufosi hivyo? Mimi sipendi hayo mambo. Basi Oluwatife akaenda zake chumbani, akaamua kujifungia ndani, akalia sana baada ya Anti Ego kuongea yale maneno. Mume wake akaja, akawa anagonga, Oluwatife akawa afungue, akawa anagonga ila Oluwatife afungue. Baadaye akamfungulia, akamuuliza kwa nini umejifungia? Akasema hamna, nilikuwa tu sijisikii vizuri. Akasema kwa sababu ya maneno ya Anti Ego. Akasema hamna. Akaambia usimsikilize Anti Ego. Anti Ego ashazoea kuongea, yule achana naye. Basi Anti Ego baada ya kuona amekuja kuongea maneno yake, anakuja kuvuruga ndoa ya watu, kuwakosesha amani, akabeba mabegi yake anarudi zake kijijini. Anaambia asante kwa kunipokea. Anaambia haya anti, ila siku nyingine utuambie kama unakuja hapa kwangu bwana. Huyu anaondoka zake. Basi Oluwatife akaambia mume wake, mume wangu, kwamba kesho Ni siku zangu za hatari zinaanza, zile ovulation day. Kwa hiyo wajitahidi hizo siku ambazo yupo kwenye hiyo hali wafanye kila kitu kwa juhudi zote, huku wakiwa na matumaini na Mungu kwamba ataweza kuwajalia waweze kupata mtoto. Benjamin akasema basi sawa, usijali, au kesho tu au tuanze sasa hivi. Akasema hamna bwana, ni kesho. Basi sawa, akakubaliana. Benjamin akaamua kumtoa out mke wake, wenyewe wameenda zao kubadilisha mazingira, wanakula pale, wanafurahia chakula kitamu. Kuna mdada akaja na watoto wake watatu. Akawaacha wawili pale wa kiume wakawa wanacheza cheza, yeye akaenda zake kuagiza chakula. Wale watoto wakaanza kucheza cheza pale wanafanya fujo. Ile swala Oluwatife kidogo lilimnyong'onyesha, akamwambia mume wake tuondoke. Mume wake akamwambia kwa nini ndio kwanza tumekuja tunaanza tu kula? Akasema tuondoke bwana, tuondoke tu, tuondoke. Akamwambia kwa nini? Nimesema tuondoke. Basi akasimama na Benjamin ikambidi waondoke. Wakaanza usiku wanaongea, Benjamin akaambia kwa kuwa tushajaribu njia zingine bado hazijafanya kazi na saizi miaka 3 imepita, twende tena tukajaribu kuhusiana na IVF, yani ile njia kama ya kutoa yai la mwanaume na mwanamke wanarutubisha alafu wanamwekea mwanamke. Akasema sawa, hamna shida, basi tutaenda. Wakaenda kwa daktari asubuhi. Daktari akawaambia procedure zote zimefanyika ila bado process imegoma. Yale maneno yalimuumiza sana Benjamin. Alimuumiza sana Benjamin. Akafika ofisini akawa anakumbuka ile kwamba procedure zote zimefanyika ila process imegoma. Alimuumiza sana Benjamin yale maneno. Ikabidi ampigie simu anti yake na akamwambia kwamba anti, nipo tayari kufanya kile kitu ambacho umeniambia cha kutafuta mwanamke mwingine ili niweze kuzaa naye. Basi anti yake akafurahi, akamwambia ehe, hapo sasa mwanangu ndio umeongea. Mimi sasa usijali, nitatafuta mtu, nikishampata nitakwambia. Akasema basi sawa anti, wewe fanya unavyoweza then utanijulisha. Basi anti Ego bwana alivyokuwa na haraka haraka muda ule akamtafuta mdada fulani anaitwa Amaka. Alipofika akamwambia Amaka, mimi nina mtoto wangu, mtoto wa dada yangu. Mtoto wa dada yangu ana shida kwenye ndoa yake, hajapata mtoto. Kwa hiyo anataka mtu wa kuzaa naye tu, alafu atamlipa pesa nyingi sana. Ila yeye ameshaoa. Hataki mtu wa kumuoa, ila anataka tu mtu wa kuzaa naye. Amaka aliposikia hela akasema sawa basi, mimi siwezi kukubali, ila ngoja nikafikirie. Akasema sawa. Amaka akaenda kuongea na mchumba wake. Ana mchumba wake anaitwa Tobe. Alipofika akaanza mchumba wake mwenyewe anamfanyia fanyia masaji za miguu. Amaka sana anatafuta jinsi ya kumwambia, akaanza kumwambia, eti baby, kwa mfano mtu akataka umzalie alafu anakupa hela nyingi sana. Ukishamzalia unampa mtoto wake, yani unambebea tu ile mimba, alafu unamzalia, ukishamaliza kuzaa unampa mtoto wake, anakupa pesa nyingi sana. Hilo swala vipi? Akamwambia nakuomba urudie. Ina maana gani? Akasema kuna mtu ameniambia anataka azae na mimi, ila nikishampa tu mtoto, kwa sababu wenyewe wana changamoto kwenye ndoa yao, ananipa pesa nyingi sana. Mume wake akamwambia, wewe Amaka, hivi una akili kweli? Akamwambia sitaki kusikia hilo swala. Amaka, usije ukafanya hilo swala. Amaka akaanza kusema sitafanya, naomba uapie. Na Tobe hataki mchezo na mwanamke. Akamwambia naomba uapie, akamwapiza. Usiapie hivyo, apia kama utafanya hilo swala. Akasema kweli sitafanya, sitafanya. Amaka hata kama alimwapia mchumba wake, ila akaenda kumwambia kwamba Antiego kwamba amekubali kufanya ile swala. Kule Tobe amemkatalia asifanye, ila Amaka akaamua kwenda kumwambia Antiego kwamba amekubali kubeba ujauzito wa Benjamin. Basi Antiego akafurahi, akaambia vipi kuhusu mchumba wako? Akasema ah, huyo nishaongea naye. Akampigia simu nani, Beni, akamwambia kwamba ameshapata mtu, kwa hiyo watapanga siku ili aje mwanamke yule akiwa kwenye ovulation ya siku zake za hatari, ili aweze kulala naye apate mtoto. Akasema sawa Benjamin. Basi Amaka yupo zake mwenyewe na mchumba wake Gereji. Amaka akaambia baby, najisikia vibaya. Akaambia kwa sababu gani? Akaambia ah, wewe unajua bwana mimi ninavyojisikia, nataka tuondoke nyumbani. Akaambia wewe unajua dawa yangu, wewe ndo dawa, hebu tuondoke nyumbani bwana. Akaambia mafundi wenzake, basi njooni hapa kidogo muendelee na hii kazi, kwa sababu hapa wifi yenu anajisikia vibaya, inabidi shemeji yenu anajisikia vibaya hapa, inabidi tuondoke nyumbani. Basi pale wenyewe wanafurahi hao, wakaondoka zao nyumbani. Beni aliporudi usiku akamkuta mke wake anamsubiri, kwa kuwa ndo siku ya ovulation zimefanyaje, imeanza. Basi pale alipofika akamwambia oh, akamkuta mwenye tifu amevaa night dress anamsubiri mume wake kwa bashasha. Alipofika vipi? Akamwambia hey, leo ndo ile siku nilokuambia kwamba ovulation imeanza. Akamwambia basi sawa mke wangu. Akamwambia kwa hiyo tunaanza sasa hivi. Akamwambia hapana bana, nenda kwanza kaoge. Akasema hapana, tuanze kwanza. Hapana, kaoge kwanza. Basi Benjamin akaenda kuoga.
Ilipofika asubuhi, Tife alikuwa zake anaandaa chakula kwa ajili ya mume wake, na yeye akapigiwa simu na rafiki wa anti yake kwamba Antiego anaumwa. So Benjamin anapigiwa simu hapatikani. Kwa hiyo Antiego amezidiwa sana. So Benjamin alipokuja, Tife akamwambia Antiego anaumwa, wamekupigia simu yako haipatikani. So jirani wa Antiego kanipigia mimi, akasema inabidi twende. Akasema hapana, nitaenda mwenyewe, ila kwa sasa hivi kwa sababu Antiego alikuja hapa aliongea maneno mabaya sijapenda, mimi nitaenda zangu kwenye kikao Abuja, nikirudi nitapitia niende nikamuone Antiego. Akasema kwa nini? Basi ngoja tu mimi niende. Akasema hapana, wewe unajua maneno aliongea Antiego, sitaki tena uende kule akaongea maneno mabaya. Kumbe Benjamin ana mipango yake bwana na Antiego. So imebidi watumie hiyo njia ile inaonekana anaenda Abuja, kumbe anaenda zake wapi? Kijijini kwa ajili ya kufanya ile issue yao aliongea na Antiego. Basi ile siku ilipofika, akabeba zake mabegi Benjamin, akamwaga mke wake. Mke wake akamwambia safari njema. Inaonekana ameaga kama anaenda Abuja kwenye nini? Kwenye mkutano wa kikazi. Basi yupo zake njiani akampigia simu mke wake kwamba amefika. Mke wake akaanza kulia, akamwambia kwamba, akamuuliza unalia nini? Akamwambia nimepima tena majibu yamekuja negative. Akamwambia usilie, hayo yote ni matokeo tu, muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Akamwambia kwa nini kila siku mimi, kwa nini kila siku kila juhudi tunazofanya hazizai chochote, hazileti matunda? Mwenyezi Mungu aoni moyo wetu, sisi tumedhamiria hili swala na tuna uhitaji wa hiki kitu. Akamwambia muda hujafika. Akamwambia au nirudi? Akasema hapana, usirudi, nenda tu kaendelee na kazi. Amaka kule sasa ikambidi amwage mchumba wake kwamba anaenda kumuuguza anti yake. Akamwambia wewe anti yako anti gani? Akataja jina la anti yake. Akamwambia wewe anti yako hapo sijawahi hata kumsikia. Akamwambia kweli tena ni upande wa mama yangu, amenipigia simu anaumwa, kwa hiyo inabidi niende kumuuguza kwa hizi siku mbili alafu nitarudi. Basi mchumba wake hakutaka hata kubishana sana. Akaenda akampa hela nauli, Amaka akaondoka zake. Basi walivyoenda, alipofika kule kijijini Ben akaenda kukutana na Amaka. Basi walipofika Ben ikambidi ampe sheria zake Amaka kwamba ile ni biashara kati yao, hakuna mahusiano yoyote. So baada ya kufanikisha kumpa ujauzito, kila mtu ataendelea na maisha yake, ila yeye atakuwa anaihudumia mimba mpaka pale atakapojifungua, na mke wake hatakiwi kujua chochote mpaka pale mtoto atakapokuwa mkubwa au atakapokuwa tayari yeye kumwambia. Basi Beni alipomaliza kilichomleta, akabeba mabegi yake akamwambia anti yake kwamba anti yake waende hospitali wakahakikishe, ila anti yake akamwambiaje hicho alichofanya ni sahihi, kwa hiyo wala hata asijiandae, asijali kwa sababu kila kitu kitakuwa sawa. Basi aliporudi kwa mke wake Beni, mke wake anajiandaa mwenyewe kwenda kazini. Antiego akampigia simu akawa hapokei. Beni akawa pale anamkumbatia mke wake. Unajua mtu bana akisha kucheat au akishafanya kitu anakuwa na ile kama regret, anaanza kufanya vitu kwa mahaba, anakuwa mwema, anakuwa mkarimu zaidi. Sasa akawa anamkisi mke wake. Mke wake akashangaa ule vipi? Bwana niache kwenda kazini. Akamwambia niache bwana, nachelewa. Huku Antiego anapiga simu apokei. Akamwambia hebu pokea hiyo simu. Uone Antiego anapiga muda mrefu hivyo, hebu pokea hiyo simu. Basi yule mke wake alipotoka akapokea simu. Akamwambia Antiego, akamwambia kwamba jamani, tumefanikiwa Ben, Amaka ana mimba. Akasema huu sio muda wake anti. Kwani unanipigia sasa hivi? Akaambia bana mimi nimefurahi, nakupa habari nzuri, wewe unanijibu hivyo. Ben akawa amekata simu. Basi Ben akawa na mawazo pale, anawaza. Mke wake akaja akashtuka, akamuuliza umekuja hapo muda gani? Akamwambia sasa hivi ndo nimeingia. Akaambia oh, sawa. Basi akasema Antiego anaumwa, so inabidi niende nikamuone. Ikabidi adanganye ili apate chance ya kwenda kule kijijini kwenda kuongea naye. Basi akaenda kuongea na Amaka. Alipofika kule wakakubaliana kila kitu kuhusiana malezi na situations zote zitakapokuwa kuhusiana na mtoto, kwamba hawatakiwi kusema chochote mpaka pale watakapojifungua na mtoto atakapokuwa mkubwa. Basi walipokubaliana wakaenda hospitali wakahakikisha, akaambiwa kweli Amaka ni mjamzito na ana mimba, hivyo kwa hiyo wazingatie kila kitu ambacho mama mjamzito anatakiwa kuzingatiwa. Basi Beni baada ya pale akarudi zake nyumbani. Anafika nyumbani anamkuta mke wake amekaa anamsubiri kwa bashasha ile mume wake aje. Alipofika akampa karatasi ya majibu. Anasoma kwamba mke wake ni mjamzito. Hajaamini. Mjamzito tena? Akasema ndio. Tena nimeenda hospitali mbili kuhakikisha nilivyoona hili swala. Akasema Unasemaje? Akasema ndio, mimi ni mjamzito wa wiki 6. Beni sasa haamini, ana mawazo mawili mawili. Kule ashampa mtu mwingine ujauzito na anafika huku Mwenyezi Mungu ameamua kujibu baraka yake kwamba na yeye mke wake amepata ujauzito finally. Sasa aelewe afurahie, akasikia kwa sababu tayari ameshamchiti mke wake na baraka tayari Mwenyezi Mungu ameshawashushia. Basi Beni pale akamshukuru sana Mungu, alifurahi baada ya mke wake kupata ujauzito kwa sababu ule uchungu yale waliokuwa wanayapitia yote saizi yataisha. Ila za upande mwingine kuna changamoto, ndio ile ashampa mwanamke mwingine mimba. Basi Amaka na mpenzi wake wenyewe wamekaa wanasikilizia mapigo pale ya mtoto. Amaka sasa akamwambia na yule Tobe kwamba yule ni mtoto wake na kule Benjamin na Jole ni mtoto wake. Basi Tobe anasema, yani mtoto wangu akizaliwa nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Jinsi nampenda, yani namsubiri aje. Amaka mwenyewe anafurahi, anafurahi. Basi Benjamin alivyoona hapa kabla mambo hayajaharibika, ngoja aende kule kijijini akasolve ile issue. Akaenda zake. Alipofika kule akampa anti yake hela, akamwambia anti, sikia. Hizi hela naomba umpe Amaka atoe ule ujauzito, kwa sababu anti umeniharibia maisha yangu, umeniharibia ndoa yangu. Kwa sababu kunishauri mimi nilale na mwanamke mwingine, haya yote yasingetokea. Unaona, umeniambia nilale na mwanamke mwingine na mke wangu tayari ana mimba. Anti akafurahi akasema kweli? Basi Mwenyezi Mungu ameamua kutujibu mara mbili maombi yetu, ameamua kutupa baraka mbili mbili, kutuletea watoto wawili kwenye familia yetu. Akamwambia anti, sitaki kusikia hilo. Sasa sikia, nakupa hii hela. Hii hela ninayokupa, mwambie Amaka aende akatoe ile mimba. Kwanza leo msinihusishe kwa chochote. Anti akawa anashangaa, kuhusu nini? Yaani hutaki tena? Akasema nimeshasema, akaondoka zake. Amaka sasa akaona hela tena saizi zimekata, mambo yamebadilika, akaenda kwa Antiego. Akamwambia Antiego, mbona sielewi? Saizi tena hamnitumii hela, hamnipi chochote kwa ajili ya matumizi. Mimi nimeshachoka na huyu mtoto wenu. Mtoto wenu anakula sana na hela sina. Akamwambia Amaka, Benjamin ameniblock, nikimpigia hapatikani. Unataka mimi nifanye? Nimeshasema anti, mpigie Benjamin, mwambie anipe hela, mimi nataka hela za matumizi. Antiego akampa subiri, ikambidi aingie ndani achukue hela. Akampa Amaka. Akamwambia hizo tumia kwa muda mfupi. Hizi anti hazitoshi bwana, hazitoshi. Akamwambia sasa mimi ndio nilizokuwa nazo. Tumia kwa muda mfupi, mimi nitamtafuta Benjamin then nitamwambia akutumie hela. Basi Amaka alivyo akaondoka tu hivyo vile, hajaridhika kabisa zile hela ndogo. Antiego akasema huyu mtoto yani ameniblock mimi. Acha tu. Basi kule Tifi akawa zake amebeba mtoto mwenyewe, anachukua mazoezi jinsi ya kubeba mtoto, kulea mtoto. Mume wake akaja, nini umefanya? Akamwambia njoo bwana hapa. Na wenyewe basi wakaanza pale kuwa wanajifunza kumlea mtoto wenyewe pale wanafurahi. Basi Amaka akaona huyu anataka kuniletea mambo yasiyoeleweka. Akaenda kwa Antiego. Walifika kwa Antiego akampigia simu Benjamin. Benjamin akaja. Alipofika akaanza kuambia, kwa nini mmenipigia simu? Kwa nini mnanidanganya sijui nini? Akasema hivi, wewe sikia, hili swala tulikubaliana. Sasa hivi unaamua kunigeuka eti kwamba hutaki huyu mtoto. Akamwambia si nilishawapa hela wewe mkatoa hiyo mimba. Hela niliwapa sikuwapa. Akasema haya mambo sisi hayatuhusu. Tumekubaliana vizuri, anipaje hii mimba hela nitoe hii mimba. Amaka akasema hii mimba haitolewi na huyu mtoto nitazaa. Sasa utake usitake, na huyu mtoto utamhudumia. Benjamin akashangaa akasema mwanamke wa aina gani? Nishakwambia mimi sitaki kufanya chochote na huyo mtoto. Kaa mbali na mimi, achaneni na mimi. Benjamin akaondoka. Chumbake na Amaka kule garage alivyokuwa anatengeneza magari, alikuwa anafanya na biashara za kuuza magari. Mteja akileta gari yake anauza, anamtafutia wateja. Sasa kuna mteja akaleta gari. Alivyoleta ile gari akamwambia nitafutie mteja. Basi yule kwa sababu anajuana na watu akamtafuta mteja haraka haraka, mteja akaja, mdau akanunua gari. Ile gari kaliuzwa. Alivyouzwa akapata pesa nyingi kweli. Siku akaamua kumtoa mama mtoto wake out mwenyewe pale, wakaenda kula. Amaka anafurahi pale, akawakuta watu pale mgawani, akawa na wenyewe anawanunulia chakula. Alifurahi sana siku hiyo kwa sababu mke wake ana mimba, biashara zinaenda, ndo kama hivyo basi. Tifi akawa mwenyewe pale, ndo zile sign za mimba zile naniliu zile tapika sijui nini vile vitu ambavyo mama mjamzito vinamkuta. Mume wake alikuwa mwema sana kwa Tifi, yani vile anamkea anamjali mpaka sasa Tifi akawa anashangaa, hivi mbona sasa mwenzangu huu huko kunijali kumepitiliza? Akamwambia mume wake, mume wangu mbona siku hizi sikuelewi, yani umekuwa mwema mwema kupitiliza zaidi ya mara 10 ya vile ulivyokuwa. Akamwambia hamna, usijali mke wangu, mimi nimeamua kwa sababu wewe saizi ni mjamzito, niwe makini sana na nikupende na nikujali. Akasema kweli? Akamwambia ndio. Kumbe Benjamin anafanya yoyote Ili Tife asishtuke kwamba huyu ameshaharibu upande mwingine. Kwa hiyo anazidi kuwa mwema na zile guilt, yani kwa sababu ameshamsaliti mke wake, kule kujutia ndo kunamfanya anafanya yale yote. Basi Amaka yupo zake gereji mwenyewe na mpenzi wake wamekaa pale wanaongeongea, ala akaja baba fulani. Akafika akamuuliza, Tobe yuko wapi? Amaka akasema, Tobe unaiche? Tobe akatoka akasema, vipi hapo unauzaga magari? Akasema ndio nauzaga magari. Akamwambia, unaweza kunitafutia basi mtu yote mwenye gari nini? Akasema ndio. Ah, hilo swala naweza. Kumbe yule baba ni polisi. Ile gari alouza Tobe, kumbe ile gari limeibiwa. Kwa hiyo yule alivyonunua ile gari akaenda akakamatwa, akapigwa, akaulizwa nani amuuzia, akamtaja Tobe. Kwa hiyo mapolisi wakaja pale wakamkamata Tobe mkuku mkuku, akampeleka kituoni. Amanda akaenda mpaka kule Amaka. Akafika mpaka kule akasema, mume wangu mimi hana shida jamani, hiyo sio kosa lake, ni mtu tu kamsababishia hela Yesu ambaye ameiba. Akaambia atajieleza huko. Basi Tobe akamwambia, hakikisha unasimamia ile gereji na kitu cha kwanza cha kufanya ili niweze kutoka hapa, mtafute mwanasheria ili aweze kuangalia kesi yangu. Basi Amaka akaenda kwa mwanasheria. Alipofika akaongea naye mwanasheria akamwambia, hii kesi ni ngumu sana, unachotaka na ina gharama sana, inachotakiwa utafute pesa, pesa nyingi sana. Akamwandikia ni shilingi ngapi, akamtajia. We, Amaka akashtuka, hela zote hizi? Akasema kesi ni ngumu na hapo tu ni mwanzo. Basi Amaka alipofika nyumbani kwao akaangalia zile hela ambazo walizosave ni hela hazijatosha. Akaona hapa usinitanie, siwezi kuhangaika na hili swala mimi. Akamwacha Tobe kule kule polisi, akaachana na gereji ile ambayo asimamie, akapanga mabegi yake akabeba akaenda kwa Antiego. Alipofika kwa Antiego, Antiego akamuuliza, wewe vipi? Akamwambia Antiego, maisha kwangu yamekuwa magumu. Sina pakula, sina pa kufanyaje. Yaani sina kazi na siwezi kufanya kazi yoyote. Na mtoto wako anitumie hela. Sasa nimeshasema siwezi kutoka, nitakaa hapa mpaka umpigie simu Benjamin aje hapa. Antiego akamwambia, huyo mtu unaniambia mimi mwenyewe kani block, hataki kuongea na mimi, hataki chochote. Akaambia sasa ninachoweza kusaidia nikupe address anakoishi Benjamin uweze kumfuata. Akasema ndio nipe. Akapewa address. Amaka moja kwa moja mpaka kwa Benjamin huko mjini. Alipofika akagonga, mlinzi akaja kumfungulia. Akaambia nani? Akaambia nimekuja kumuulizia Benjamin. Akaambia Benjamin hayupo. Akaambia naweza nikamsubiri. Akaambia sasa utakaa wapi? Akaambia naomba nikae hata hapo nje. Akaambia sawa, karibu. Akaingia. Alipoingia akakaa. Baadaye Benjamin huyo anarudi. Anafika anamuona Amaka. We. Akaanza kumwambia, wewe umefuata nini hapa? Ondoka kwangu. Umekuja kufuata nini? Akaambia wewe umenitelekeza kule kijijini. Unataka mimi niishije? Nimeshasema hapa sitoki. Amaka nimesema ondoka. Vile anamvuta aondoke, Amaka kagoma. Akaambia basi ngoja nikupangie sehemu ulale ili asubuhi uondoke urudi kijijini. Mimi nitakupa hizo pesa unazotaka. Amaka akagoma, nakwambia. Basi wakaona huyu anatusumbua. Mlinzi pamoja na Benjamin wakashirikiana wakamtoa nje. Benjamin akamfokea sana mlinzi. Kwa nini umemruhusu? Kwa nini umemruhusu aingie? Kwa nini? Mlinzi akati anaomba samahani. Akamwambia ukirudia tena siku nyingine nitakufukuza. Basi akamfukuza akatoka. Amaka akakaa nje. Baadaye Benjamin roho ya huruma tu ikamuingia. Akampigia simu anti yake. Akamwambia anti, kwa nini lakini umefanya hivyo? Umeamua kumuelekeza ninapoishi. Akamwambia utakaje? Wewe umeniblock, hutaki kuongea chochote kuhusu sisi, hutaki kujua chochote, unataka nifanyeje? Akamwambia sasa anti, naomba uongee naye, umwambie arudi. Ataletea shida. Naomba ongee naye. Basi baadaye yule Benjamin akampigia mlinzi akamwambia aje, akampa hela, akampa Amaka ili aweze kurudi kijijini. Yule akaenda akachukua zile akaenda kumpa Amaka. Amaka akasema sawa. Yule mlinzi akampa pole, Amaka akapokea zile hela, akabeba begi lake akaondoka. Ameondoka, ameenda mpaka mbele, akaona hapana, siwezi kurudi hivi hivi. Amaka akarudi tena akakaa pale nje ya geti. Sasa Tife anarudi zake kutoka kazini, anashangaa pale nje anamuona mdada mjamzito amekaa. Akaingia ndani akamwambia mlinzi, yule nani, msichana gani amekaa pale nje afu ni mjamzito? Mwambie aingie. Yule akasema, mama achana naye tu, nimekwambia mwambie aingie. Akaingia. Alipofika akamwambia dada, kwa nini umekaa hapo? Akasema mimi na hiyo hali yako. Akasema nimekuja kumfuata baba wa mtoto wangu, ila baba wa mtoto wangu hataki kuniona, hataki hata niingie ndani mwake. Akasema baba mtoto wako anaishi hapa nilipokaa ndo anapoishi. Akamwambia hapana, itakuwa umekosea address. Hii nyumba anaishi mimi na mume wangu. Akasema ndio, huyo mume wako huyo Benjamin, hii ni mimba yake. Tife akashangaa. Akasema hapana, unanitania, ngoja niende nikahakikisha. Akaenda kwa mume wake. Akamfika ndani, Benjamin, Benjamin. Akamwambia wewe mke wangu vipi? Akaambia vipi kuhusu yule mwanamke pale nje?
Unamfahamu yule mwanamke pale nje? Akasema mwanamke gani? Akasema yule mwanamke pale mjamzito. Oho, Benjamin akawa ameona hapa mambo yashaharibika, akakaa kimya. Akasema ah, kumbe ni kweli. Kumbe ni kweli eh? Basi ikambidi aende nje sasa, akaanza kumwambia Amaka, wewe umefuata nini hapa eh? Naomba uondoke. Amaka akasema siwezi kuondoka hapa, yani siondoke hata ufanyaje, siwezi kuondoka na nimekuja kuishi hapa. Benjamin alikasirika na cha kumfanya hana. Tiffy akalia, akaingia ndani akalia, akalia, akalia. Basi Benja akaanza kumgongea mke wake, akamwambia, akamgongea na kwamba usikilize, mke wake hata afungue. Baadaye alipofungua akamkuta Amaka ameshaingia ndani amekaa zake sebuleni. Benjamin akaanza kumwambia Amaka, unataka nini hapo? Ondoka. Oluwatife akamwambia Amaka, njoo huku. Akamwambia unampeleka wapi? Akasema umeona huyu ataishi hapa na hii hali yake aliyokuwa naye mpaka nijue nini kilitokea mpaka huyu mwanamke akawa ni mjamzito. Akasema tena wewe ndio utabidi uniambie ukweli. Basi akamchukua Amaka akaenda naye chumbani. Alipofika akamwambia inabidi uniambie kila kitu, ilikuwaje? Amaka akasema mume wako Antiego ndo alinitafuta kwamba mume wako anahitaji mtoto, so watanilipa pesa nyingi niwabebe ujauzito. Akawa tu anahudumia vizuri, ila ghafla akakata huduma zote na hata simu akamblock na Antiego hataki chochote tena. Nimegundua kwa nini alifanya hivyo, kwa sababu wewe pia ni mjamzito, ndo maana aliamua kusitisha kila kitu. Akasema kumbe basi. Tiffy